Waititu, ebu bonga na Wakenya hapa.
Unajua ndugu yangu, tangu nifutwe pale katika hiyo gavana ya Kirinyaga, mimi maisha imekuwa ni kuchunga ng'ombe. Naambia nini Wakenya? Sina kitu ya kuambia Wakenya. Na ukweli sikuiba. Mimi nililetewa kamswada ati nipige saini. Mimi nikasaini hivi, kesho na hata tafuta roya. Kwenda kotini pale. Roya akasema Waititu umeiba ati mali ya serikali. Na mimi nilikuwa natumbukia watu wa Kirinyaga. Mimi hapana jua maneno yote.
Aya, Atwoli, jibu huyu jamaa hapa. Naona naongea.
Shenzi kabisa. Waititu shenzi. I told you, use the resources for the public, for the interest of the people. Shenzi. Waititu umekula pesa. Myself, mimi kama Atwoli, I have 31 payslips. Sasa naiba ya nini? Vijana wadogo kuingia kwa siasa ni upumbavu, shenzi kabisa.
Ongea siasa ya sasa, Atwoli, siasa ya 2022.
I told you people, Ruto will not be in the ballot. Sisi kama jamii ya Mulembe tumesema mativiti. Raila Odinga should come and back up our people. Watu wa kiherehere kama Ruto hawatakuwa kwa ballot. Na nilisema hiyo kitu mbele ya rais.
Ruto, ongea na huyu jamaa. Mbona nakuingilia sana hivyo?
Yo, my friend, mnasikia ndugu yangu Atwoli? Anasema ati sitakuwa kwa ballot, kwani yeye ndiye Mungu? Ambia ndugu yangu huyo mambo ni bottom up, bottom up. Eh? Ama namna gani my friend? Lazima tuanze kuinua mama mboga boda boda hapa chini, si ndio? Inua hii watu wakuja juu pole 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 hapa namna gani?
Raila, ukidhani huyu jamaa anatuambia ukweli au anatudanganya? Tuchanue.
Mimi kama baba nimekuwa kwa siasa miaka nyingi. Na mimi nataka niambie kijana, mimi ndo nilifunza Ruto siasa. Ruto mwenyewe alikuja, tukashikana na yeye katoroka. Sasa hizi nasema baba mzee mganga, vitendawili. Hiyo mama mimi hapana nataka. Mimi najua Azimio la Umoja itanipeleka mpaka State House. Sawa? Hiyo ndio chama yetu, watu ya ODM.
Uhuru, kiongozi wetu wa sasa, chanua hii jamaa yote hapa inapiga siasa za bure.
Sasa jameni, ndugu zanguni, na mwaka umefika tena wa kufanya siasa. And I want to tell your people, siasa inafanywa polepole na kutumia akili. Mambo ya porojo, matusi hatutaki katika taifa letu la Kenya. Watu wapige siasa polepole. Ni hayo. Weka.